Watu wengi wana mawazo ndani yao, lakini kuyafanyia kazi imekuwa ni kitu kigumu mno. Kwa sababu gani? Inawezekana ukawa una sababu nyingi unazozijua, lakini leo nataka tuzijue sababu baadhi zinazochangia hawa watu, pamoja na kuwa wana ndoto kubwa, pamoja na kuwa wana mawazo makubwa, wanatazamia kufika mahali, lakini pamoja na kuwa wana hayo mawazo hawajaanza safari ya kuzielekea ndoto zao, hawajaanza safari ya kuelekea kufanikisha ndoto zao. Kwa sababu gani? Ni kweli wana mawazo mazuri, ni kweli wana vitu vizuri, lakini vile vitu havijaweza kuwabadilisha. Kuna sababu ambazo zimepelekea hawa watu kuwa hivyo, na moja ya sababu ya kwanza ni sababu ya kutazama mazingira. Ni kweli ana mawazo mazuri, pamoja na kuwa na mawazo mazuri, lakini yale mawazo hayajafanyia kazi kwa sababu cha kwanza, mazingira yanamsumbua. Anapotazama mazingira anaona kama akiyatazama anaona ni kweli na mawazo mazuri na ni kweli na ndoto kubwa, nawezaje kufikia pale napotakiwa kufikia? Imekuwa ni changamoto mazingira. Lakini kitu kingine ni namna anavyojitazama yeye binafsi. Akiangalia ndoto alionayo, wazo alilonalo ni kubwa, na kufikia ile ndoto, akijitazama yeye mwenyewe anajiona kama hafananii na ile ndoto, pamoja na kuwa hana ndoto kubwa na wazo kubwa. Kwa hiyo namna unavyojitazama imekuwa ni changamoto, kwa sababu anavyojifikiri, anavyojitazama, by the way jinsi alivyo, imekuwa ni changamoto mno. Hilo ni jambo la pili. Lakini natamani nikutafakarishe kitu, ni kwamba je, kwenye Biblia tunamsoma mtu mmoja anaitwa Nuhu. Huyu Nuhu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nuhu wakati anapata wazo la kuijenga safina, huyu Nuhu akupewa miti, akupewa misumari, akupewa mainjinia na vitu vingine. Lakini sasa kitu alichokipewa, alipewa kitu kimoja tu, wazo. Baada ya kutokea hapo, pamoja na kuwa mazingira yalikuwa sio rafiki, mazingira yalikuwa sio rafiki, lakini aliweza kusimama kwenye nafasi. Kumbuka, kila wazo ulilonalo ndani yako limewekwa ndani ya muda. Kwa hiyo ukishindwa kuzingatia wazo kwa wakati, ukishindwa kuliwekea michakato na kulifanya kwa wakati, iko ndani ya muda. Kama Nuhu angemuuliza Mungu, ni kweli umenipa wazo, lakini hujanipa mainjinia, lakini hujanipa misumari, lakini hujaniambia nawezaje kufanya, kwa sababu kwa namna ya kawaida ni wazo geni ambalo halijawahi kufanyika, safina haijawahi kujengwa, ni wazo jipya katika jamii ile. Je, angekaa na wazo, gharika ingekuja baada ya muda kutimia na kuwagharikisha wote. Je, umegharikishwa mara ngapi baada ya kuwa na wazo na ukulifanyia mazoezi na ukulifanyia kazi au kuliwekea mikakati au kuanza safari ya kuelekea ndoto yako pamoja na kuwa na wazo kubwa na ndoto kubwa? Ubarikiwe.